Kuna mbunge Hanangwa Kitatange. Hanangwa Kitatange anasema mimi nina hela, marafiki zangu amenipa mahela, mimi nina hela, nagawa hela. Ndugu wana Businde, niwaambie, kimuona mtu anakuja kugawa hela, jiulize maswali. Anagawa hela ili akanufaike na nini? Anagawa hela ili akapate nini? Anagawa hela kwa sababu anaununua, anataka kununua ubunge wake. Naombeni msifanye hayo makosa. Kiongozi makini ni yule ambaye akishinda, mkimchagua, mtamwajibisha, mtamuuliza kwa nini hauleti barabara, kwa nini hauleti maji, kwa nini hauleti umeme? Yule ndiyo mbunge ambaye mnapaswa kumchagua. Mkichagua mbunge ambaye anagawa fedha, maana yake akienda bungeni atasema mimi na nyie tumeshamalizana, niliwapa fedha mkanichagua, kwa niacheni nifidie fedha zangu. Msikubali kabisa. Lakini jambo lingine la msingi, wana Businde, nyie Businde hapa kwa miaka 10 mmetawaliwa na diwani wa CCM. Mna changamoto ya kupata maeneo ya kufanya biashara zenu. Pale zahanati, ofisa mtendaji mliondolewa kwa agizo la DMO, mkakosa maeneo. Zitto akaja akawapeni ile eneo, mkaanza kufanya biashara. Baadaye wakaja kuambia mrudi tena ili wapate ushuru. Nyie ni wananchi ambao mna nguvu na mamlaka, mnapaswa kuheshimiwa, mnapaswa kuthaminiwa. Sisi ACT tupeni hayo mamlaka, tupeni diwani, tupeni ndugu Saidi Makala aende kuwa diwani wenu, tupeni Zitto Zuberi Kabwe aende kumalizia kuwa mbunge ili akamalizie kazi ambayo hajaimaliza. Ndugu wana Businde, mji wetu hauna shughuli za kiuchumi. Mji wetu unategemea shughuli za kiuchumi, na ndio maana Zitto Zuberi Kabwe akiwa bungeni alipigania mradi wa bonde la Mto Luiche ili mpate shughuli za kiuchumi, kuwe na mzunguko wa fedha. Na ndio maana tunawaomba sana.
Nilizungumza na waziri mwenyewe na waziri alikuja Kigoma na akatembelea mradi wa umwagiliaji wa Mto Luiche. Tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2015.